Hi, my Neema brothers and sisters. Greetings.
Salamu wapendwa wa ndugu wa Neema.
It's great to connect with you again after a few weeks now.
Ni furaha kubwa kukutanana au kujiunga pamoja nanyi baada ya wiki chache zilizopita.
I want to thank you for your prayers for me and my family.
Napenda kwenda kuwashukuru kwa ajili ya maombi yenu kwangu mimi pamoja na familia yangu.
Both myself and my wife have tested positive for this coronavirus, and now we are recovering and we are improving each day.
Sote mimi pamoja na mke wangu tumekutwa na ugonjwa huu wa corona, na kwa hapa sasa sote tuko tunaenda kwa kupona na tuko tunaendelea, afya yetu inaendelea inabadilika kuwa nzuri siku baada ya siku.
We've felt encouraged and strengthened and lifted by your prayers and by your concerns for us.
Tumesikia kuguswa na kuhimizwa sana kwa jinsi mlivyotujali na pia kwa maombi yenu kwetu.
So we're grateful for the love of our church.
Kwa hiyo tunao furaha kubwa kwa ajili ya upendo wa kanisa letu,
And we would urge you to follow the recommendations in order to keep you and your families healthy during this pandemic.
na hivyo tunaenda kuwasihi na kuwaombeni ya kwamba mpate kwenda kufuata sharti na taratibu kwa ajili ya kuendelea kujizuia na kujiweka salama zaidi ya magonjwa haya.
We don't need to be afraid.
Hatupaswi kuogopa
God is with us, and his promises and his presence never leave us.
kwa sababu yeye Mungu yu pamoja nasi na uwepo wake na utukufu wake hautuachi kamwe.
But he asks us to be wise in the world.
Pia anatuomba na kutusihi tupate kuwa wenye maarifa na busara katika dunia hii.
So I want to encourage each and every one of you to be wise in what you do in your daily life during the course of these next few weeks.
Kwa hiyo hivyo ninakwenda kumsihi kila mmoja wenu apate kuwa mwenye busara na mwenye hekima na maarifa katika kwa yale muyatendao kwa wakati huu ambao tuko katika janga hili kubwa.
This year has been a very different year for people in Europe.
Miaka hii imekuwa miaka migumu sana, tofauti zaidi kwa watu waishio hapa Ulaya.
It's brought many challenges and changes.
Imekuwa miaka au mwaka wa mabadiliko mengi pamoja na changamoto nyingi.
But God is the same yesterday, today, and forever.
Lakini Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
And his call to us to love him and love our neighbor remains.
Na Mungu ametuita sisi na kutuambia tumpende yeye pamoja na kupenda majirani zetu.
And that's something that we want to see renewed in us this Christmas.
Na hili ndilo jambo ambalo tunalopenda tulione katikati yetu likitujenga.
So I want to just speak a little bit on the wonder and the miracle that we celebrate at Christmas time.
Kwa hiyo ninapenda kwenda kuzungumza kuhusu maajabu na miujiza tunayosherehekea kwa wakati huu wa Christmas, wa mwaka wa Christmas.
So I'm going to ask Gilbert to read a passage from Paul's letter to the Colossians.
Kwa hiyo nitamuomba Gilbert apate kwenda kusoma miandiko katika waraka wa Paulo kwa kuandikia Wakolosai.
And then I'll ask Gilbert also just to, when he's finished reading, to pray for me and as I speak, and to pray for us as we hear that God's word would bear fruit in our lives.
Na baada ya Gilbert kusoma, nitamuomba apate kwenda kuniombea na mimi mnenaji pamoja na kuwaombea nyinyi wasikilizaji, ili neno hili la siku la leo lipate kwenda kuzaa matunda katika mioyo yetu.
So thank you, Gilbert.
Asante. Tunasoma Wakolosai 1:15-23 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwa kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilivipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake kwa yeye, ikiwa ni vitu vyote juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Amina. Tunaomba, tuombe. Baba Mungu akuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia kutoka kwako. Tunahitaji Bwana uwezeshe mtumishi wako katika kunena, ili apate kunena yale yanayotoka kwako, apate kujenga Bwana taifa lako, pamoja na mimi mtafsiri, ili nipate kutafsiri yale ambao mtumishi wako amenena, ili neno lako liwafikie walio wako ipasavyo. Bwana, ninaenda kuwaacha wale watakaosikia, fungua masikio yao ya kiroho kama vile ya kimwili, ili neno la siku ya leo lipate kuwabariki, lipate kuzaa matunda katika mioyo yao. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. This passage from that Gilbert just read to you is actually some of the worship of the early church.
Kwa hiyo maneno haya ambayo Gilbert ametoka kusoma ni maabudu ya kanisa za kwanza kwanza.
People describe it as a psalm about Jesus that was written by the first followers of Jesus.
Watu huwa wanasema, wanaeleza kwamba miandiko hii ni zaburi ya kumuhusu Yesu iliyonenwa na kuandikwa kwa Wakristo wa mwanzoni.
It's imagine like that you've written a song to be sung in a church.
Inachukuliwa kama vile umeandika wimbo wa kusema upate kuimbwa ndani ya kanisa.
And now we're continuing to hear that same song nearly 2,000 years later.
Na huo huo wimbo ulioandikiwa kwa sasa tunajikuta ya kwamba tunaendelea kusikiliza miaka 2000 baadaye.
It is a Jesus psalm.
Kwa hiyo huu ni wimbo wa Yesu.
And it's full of language about God,
Na wimbo huu unajaa maneno ya kumuhusu Mungu,
creating and sustaining and filling the earth.
Kuhusu uumbaji wake pamoja na udumishaji wake na kujaza dunia.
God is eternal and majestic and powerful and glorious.
Ya kwamba Mungu ni kiroho na ni mwenye utukufu na mamlaka na anastahili heshima zote.
But in a year like 2020, with all of its challenges,
Lakini kwenye mwaka kama vile huu wa 2020 ambao mwaka wa 2020 ambao pamoja na changamoto zake zote,
and with the struggles and disappointments that this year has brought for people,
pamoja na shida na kuvunjika moyo ambako mwaka huu umekwenda kuwaletea watu.
it can be hard to kind of relate to this big vision of God.
Kwa hiyo inaweza kuwa vigumu kuunganisha na kuelewa haya maono makubwa ya Mungu.
And so people will ask the question, where is God in all of this?
Kwa hiyo watu watauliza swali la kusema Mungu yuko wapi katika mambo yote haya?
In loss, death, disappointment, where's God?
Kwa hiyo katika mahali ambapo kuna vifo vingi, kuna kuvunjika mioyo mwingi, je, Mungu yuko wapi?
In division and despair and depression, where's God?
Katika kutengana pamoja na kuvunjika moyo pamoja na mengi, watu wanajiuliza Mungu yuko wapi?
In injustice and inequality, where's God?
Mambo ambayo hayako sahihi pamoja na ukosefu wa haki. Je, katika dunia hii ya wakati huu Mungu yuko wapi?
In my loneliness or isolation and my pain, where's God?
Katika kujitenga kwangu pamoja na maumivu yangu na upekee wangu, Mungu yuko wapi?
My plans haven't worked out this year. I haven't prospered the way I expected this year. In my dreams haven't come to pass this year. Where's God?
Katika mipangilio yangu haikutembea kama nilivyokuwa nimepangilia, sikufaulu kama jinsi nilivyotarajia kufaulu au kufanikisha, au ndoto zangu hazikufika kwa kutimia kama jinsi ilivyokuwa imepangiliwa. Je, katika mambo yote haya Mungu yuko wapi?
But I don't know if maybe you caught this in the Jesus Psalm. Maybe you heard these words.
Kwa hiyo sijui, pengine wewe uliyasikia haya maneno na ukayaweka moyoni kuhusu Zaburi ya Yesu Kristo.
But amid all of the talk of heaven and powerful language,
Na katika yote mazungumzo ya kuhusu mbingu pamoja na lugha zenye mamlaka,
Paul mentions blood, flesh, body.
Paulo anakwenda kuzungumza na kutaja maneno haya: cha kwanza damu, cha pili anasema nyama, na cha tatu anasema mwili.
He mentions the cross and death.
Anakwenda kutaja msalaba pamoja na mauti.
These are strange words to find in a song of glory.
Hivi vitu vinavyotajwa hapa ni maneno ya kigeni kabisa kuyasikiliza katika wimbo wa sifa,
These aren't words that belong to the stars and the heavens.
kwa sababu hizi ni maneno ambayo yanakutanikwa kule juu, ambayo ni yanahusu nyota pamoja na mbingu,
They're words of the earth, of our experience in the world.
ambalo ni neno la kuhusu dunia hii, neno la kuhusu ujasiri wetu na ujuzi wetu hapa duniani.
And just as Jesus' birth began with blood, and so did his death end with blood.
Na hivyo kama jinsi kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulivyoanza na umwangaji wa damu, hivyo hivyo na mauti yake yalikwenda kuisha kwa umwangaji wa damu.
And Jesus was born amongst the very ordinary.
Na Yesu alizaliwa katika njia moja ya kipekee.
There was no guest room for him, so Jesus was born amongst humans and animals.
Kwa hiyo hapa kukuwa na nafasi, makao au nyumba za kulala hemu za kukopa za kuazima kwa ajili yake. Hivyo Yesu alikwenda kuzaliwa katika makao ya wanadamu pamoja na mnyama.
Jesus was born into a family of ordinary people.
Kwa hiyo Yesu alikwenda kuzaliwa katika familia ya watu wa kipekee.
In the middle of the glory, God becomes ordinary.
Kwa hiyo katikati ya utukufu Mungu akajitokeza kuja kuwa wa kipekee.
Jesus was born into a nation that was oppressed.
Yesu alizaliwa katika taifa ambalo lilikuwa limevunjwa, yani limeteswa na kunyanyaswa.
And he was persecuted and felt the pain.
Na yeye aliteswa na kupata maumivu makali.
And he ended up dying because people disagreed with what he was saying and what he was doing.
Na aliishia kwa kwenda kufa kwa sababu watu hawakukubaliana na yale aliyokuwa anayasema au anayafanya.
So in the division and the denial and the despair, where was Jesus?
Kwa hiyo katika matengano pamoja na manyanyaso, kunyanyaswa na pamoja na kuvunjika moyo, Yesu alikuwa wapi?
Right there in the middle.
Pale pale katikati ya mambo hayo.
In the injustice and in the inequality, where was Jesus? Right there.
Katika wakati ule ambao dunia ilikuwa haina haki, inakosa haki, kunatendeka mambo yasiyokuwa ya haki na mambo yasiyokuwa mazuri, Yesu alikuwa yuko wapi?
In the loneliness and breathlessness and the pain, where was Jesus?
Wakati wa kutokupumzika pamoja na maumivu, Yesu na upekee alikuwa wapi?
He was on the cross, struggling to breathe in agony. He was right there.
Alikuwa msalabani akishindwa na kupumua, ndipo pale alipokuwepo.
This is a profound revelation.
Kwa hiyo huu ni ufunuo wa kinaganaga.
Throughout the Old Testament, we see a confidence in a holy God,
Kwa hiyo kutoka katika Agano Jipya lote tunakwenda kuona ya kwamba tunakwenda kupata ushuhuda thabiti kuhusu utakatifu wa Mungu.
a God who would fight for them and defend them and prosper them,
Mungu ambaye atakayewapigania, atakayewatetea na atakayewabariki.
a God who would be faithful and would bless them. That's what we see a hope for.
Mungu ambaye atakayekuwa mwaminifu na atakaye wabariki, na ndiyo lile tunaloliona.
But we also begin to see here and there in the prophets
Na ndipo pia tunakwenda kuona ya kwamba hapa panakuja unabii.
something else. We begin to see a new theme come through the scriptures.
Kwenye maandiko haya tunaanza kuona pia teme, kichwa kingine kikijitokeza kutoka kwenye maandiko haya.
We begin to see this theme that God would send a servant who wouldn't bless, but would suffer.
Tunakwenda kuona neno linalosema ya kwamba Mungu au hutuma watumishi ambao sio watakaobarikiwa bali wale watakaoteseka.
Someone who would carry their burdens and someone who would understand their grief.
Mtu hutuma watu watakaoelewa mizigo yao na kuelewa hasira zao.
So I'm going to ask Gilbert to read a few verses from Isaiah chapter 53, verses 1 to 6.
Kwa sababu hiyo nitaenda kumuomba Gilbert apate kwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 53:1-6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzinzi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Amina.
Amen. Life will always, at some point, introduce you to sorrow and grief.
Maisha yataendelea kama kawaida, siku kwenye point fulani kukufikisha kwenye hatua ya huzuni na hasira.
It doesn't matter how rich you are or blessed or prosperous you are, at some point, someone you love will die.
Haijalishi ya kwamba wewe umebarikiwa kiasi gani, una mali kiasi gani, au unaendelea kiasi gani, lakini kwenye pointi fulani maisha yatakufikisha pa nafasi ambao pengine mtu ambaye unampenda atafariki, unapata huzuni.
Now, some of you are much more familiar with hardship and suffering than people here in Sweden.
Na wamoja wenu mnaelewa na mna uzoefu kwa ajili ya tatizo, mna uzoefu na neno hili la kuteseka pamoja na huzuni zaidi na kuliko watu wengi hapa Sweden.
For the last 70 years, people in Sweden and in Europe have got richer and more prosperous.
Kwa zaidi ya miaka 70 watu wa Sweden pamoja na Europa wamekuwa wameendelea katika kiutajiri pamoja na mafanikio.
They've been at peace and they've been protected.
Wamekuwa katika amani, wamekuwa wakilindwa, ulinzi bora,
They live longer than ever before.
wamekuwa watu wenye kuishi maisha marefu zaidi kuliko zamani zote za kale.
And people just believed that it would just keep getting better and better and better and better.
Na watu huendelea kuamini ya kwamba dunia hii itaendelea tu hivyo kuwa nzuri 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 nzuri.
They didn't think that years like 2020 could ever happen.
Kwa hiyo wao hawakufikiria kama vile mwaka 2020, mwaka wa 2020 unaweza kuwepo katika kalenda.
They thought that their societies and their systems were strong enough and big enough and rich enough to protect them.
Walifikiria ya kwamba maandalizi yao, jamii yao pamoja na teknolojia zao ni wamejiundia ulinzi bora wa kuwalinda na kuwatetea.
And for the first time in a long time, People have begun to realize that their whole country is suffered.
Na ni kwa muda, baada ya muda mrefu ndio watu wanakwenda kugundua na kutambua ya kwamba nchi yao yote mzima iko katika shida.
And in many ways, this is the experience of just being a human.
Na katika njia nyingi, huu ndio uzoefu na ujuzi wa kuwa mwanadamu.
And we have to face people and systems that make things worse, not better.
Na hivyo tunaweza tukakutanana na watu pamoja na utaratibu na sistemu zinazofanya vitu kuendelea kuwa vibaya zaidi kuliko kusema viwe vizuri.
That there are people in positions of power and responsibility who make things worse by their words and actions.
Kuna watu ambao wako katika mamlaka yao ambao huwa wanafanya vitu kuwa kuharibika na kuwa vibaya sana kwa kupitia maneno yao na matendo yao.
And people have realized that the darkness that we feel in the world can increase.
Na hivyo watu wamekwenda kutambua na kujua kwamba giza tunayoiogopa katika dunia hii kuna mara inaweza ikaongezeka.
But this is not what it's like for God.
Lakini hivi sivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
In God, there's no darkness.
Kwa sababu kwa Mungu hakuna giza.
In God, there's no death.
Kwa Mungu hakuna mauti.
In God, there's no limits.
Kwa Mungu hakuna mipaka.
He is life and light and love.
Kwa sababu yeye ni uzima na nuru na upendo.
And so God is living in glory.
Kwa hiyo Mungu anaishi katika utukufu.
And that's what he experiences all the time.
Na ndio maana yeye ana ujuzi wa saa zote.
But it just seems no matter how hard we try,
Na mara inaonekana ya kwamba ingawaje tunaweza tukajaribu namna gani jinsi iwezekanavyo,
we can't go from here to there.
tunaweza tukaenda kutoka hapa kufika pale.
Our best efforts fall short.
Kwa hiyo nguvu zetu kwa bidii zetu mara kwa mara ufikiria kwa hatua ambao huwa tunashindwa zinapunguka.
And as Colossians says, we realize we are alienated, we are separated from God.
Na kama jinsi Wakolosai alivyosema kwamba tumetambua na kugundua ya kwamba tumejitenga na Mungu.
And we can see that we can be hostile towards God.
Na tunaweza tukajiona kama vile tumetoka zaidi ya Mungu.
And we can see that there are evil deeds around us.
Na tunaweza tukagundua na kuona kwamba kuna mambo mabaya katikati yetu.
And we need to be honest with ourselves
Hivyo tunahitaji kuwa wakamilifu katika mambo yetu yote.
and admit our own failings and imperfections and shortcomings.
Kwa sababu mimi saa moja huwa najisikia kutokuwa mwaminifu na mara ninawaza vibaya, vitu kama hivyo.
We've failed to love or to be kind or to be generous.
Mara huwa tunashindwa kupenda, kuwa watu wema au kutenda wema.
We've not always brought joy and peace.
Mara hushindwa na kuleta furaha pamoja na amani.
We've not always kept control.
Mara huwa tunashindwa na kuwa na control.
Maybe we've not always been faithful to God or to people.
Pengine huwa tunashindwa, huwa hatuko waaminifu kwa Mungu pamoja na kwa watu wanadamu.
So there's glory there, but there's darkness here.
Kwa hiyo tunakwenda kujikuta kwamba kuna utukufu kule juu, lakini hapa chini pana giza.
And we're not reconciled and we're not at peace.
Na hivyo hatuko katika mawasiliano na hatuko katika amani.
And you know, there's only one of the sides that can do anything to change this.
Na unajua kitu kimoja ambacho kinachoweza kubadilisha mambo yote haya ili yabadilike
If we cannot get to God,
ni kama sisi hatuwezi kwenda kumfikia Mungu,
then we need God to come to us.
ndio kusema sasa tunahitaji Mungu aje kwetu sisi.
And that's the message and miracle of Christmas.
Na hiyo ndio ujumbe pamoja na miujiza ya Noeli,
God didn't stay in isolation,
ya kwamba Mungu hakuikaa nafasi pa pekee
and he didn't put us in quarantine.
na hakutuweka sisi kuketi katika garantini,
He stepped down
bali yeye alishuka hapa chini
and he stepped into our world.
na akaingia katika dunia yetu,
And just as God walked in the garden with Adam and Eve,
kama jinsi Mungu alivyotembea katika shamba la Edeni pamoja na Adamu na Hawa,
and he visits Sarah in her tent,
na akamtembelea Sara katika hema yake.
he meets Jacob not at the top of the ladder in his dream, but at the bottom.
Alimkuta Yakobo sio katika kumlima kule alikokuwa akilala, lakini mabondeni.
He's with Joseph in prison.
Yeye Mungu huyo huyo ambaye alikuwa pamoja na Yosefu katika gereza,
He meets Moses in the bush.
akakutanana na Musa kwenye mlima,
He's with Ruth in the fields.
akawa pamoja na Ruth katika shamba,
He's with David in the cave.
akawa katika na Daudi akawa pamoja na Daudi katika shida,
And he's with us in the manger.
na yeye yuko pamoja na sisi katika mahali pa ng'ombe.
God comes to meet with us.
Kwa hiyo Yesu amekuja kuikaa na kukutanana pamoja nasi.
So ordinary people like you and me,
Kwa hiyo watu wa chini sana kama vile wewe na mimi,
he does this so that we would know that he understands us.
alifanya hivyo ili tupate kujua kwamba yeye hutuelewa sisi.
He knows sorrow.
Yeye hujua mateso.
He knows suffering.
Yeye hujua huzuni na mateso.
He knows oppression and injustice.
Yeye hujua kunyanyaswa pamoja na kutokupewa haki.
And though Jesus did no wrong,
Ingawa Yesu hakukoseaka chochote kile,
he died on a cross
alitufia msalabani
to reconcile you to him,
ili apate kukufananisha, apate kukuunganisha wewe pamoja naye
to bring forgiveness and peace to you.
kwa ajili ya kuleta msamaha pamoja na amani kwako,
The sin and the darkness get the judgment it deserves.
kwa sababu watenda dhambi pamoja na wenye giza hupokea hukumu wanayoistahili,
And it's carried to the place of judgment by the only one who could stand in our place.
na hukumu hiyo inapelekwa kwa wao, inatolewa kwa wao kutoka kwenye mtu anayesimama nafasi ya kuhukumu aliyetufia sisi.
And this is who the angels sang about.
Na huyu ndio yule ambaye wa malaika walikwenda kuimbia
Glory to God in the highest and peace on earth to men.
Ya kwamba utukufu ahimidiwe, ainuliwe Mungu huko mbinguni na amani iwe hapa duniani na kwa wote.
This is who the wise man rejoiced to see, the new king.
Na huyu ndio wale ambao wamajusi walifurahia kuja ili wapate kumwona yule mfalme mpya.
This is who the shepherds marveled at.
Huyu ndio yule ambayo wachunga kondoo walikuja na kuabudu na kushuka juu kwake.
This child in the ordinary home
Huyu mtoto katika nyumba ya kudharaulika
was the savior we needed.
alikuwa mkombozi yule tuliyehitaji sisi.
One who would know what we know,
Mmoja yule ambaye atakayejua yale tunayoyajua
share what we share,
na kugawa yale tunayoyagawa
and carry what we cannot.
na kunyangua yale ambayo sisi hatuwezi tukanyangua.
This is God with us, Emmanuel.
Huyu ndiye Mungu pamoja nasi, Emmanuel.
And he shall be called Jesus, for he will save his people from their sins.
Na yeye ataitwa Yesu kwa sababu atawaokoa watu kutoka kwa dhambi zao.
We worship Jesus not because he's God in heaven,
Tunamwabudu Mungu sio kwa sababu yeye Mungu yuko mbinguni pamoja na Mungu kule. Tunamwabudu Yesu sio kwa sababu yuko mbinguni na Mungu kule,
but because he's God come down.
lakini ni kwa sababu yeye ni Mungu ambaye alishuka hapa duniani pamoja nasi
And he's come to meet us,
na akaja kwa ajili ya kukutanana nasi,
to bring us peace before God.
kutuletea sisi amani machoni pa Mungu.
And the question then is the same as the question now.
Na swali ya pale inakuwa ile ile swali hata leo.
Will you receive him?
Je, uko tayari kumpokea?
Will you receive Jesus?
Je, uko tayari kumpokea?
Will you put your burdens and your sins onto him?
Je, uko tayari kumpatia mizigo yako yote na kuitwika kwa Yesu
And will you receive the forgiveness and the peace that only he can bring?
na kupokea amani pamoja na msamaha ambao tu ni yeye ndiye anayeweza kutoa?
This is the miracle and the message of Christmas.
Huu ndio ujumbe wa miujiza na ujumbe wa kuhusu Noeli.
God come down.
Mungu kuja hapa duniani
God become, the Word become flesh.
na neno kuja kuwa mnyama.
Jesus born in a manger.
Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe
Emmanuel.
ambaye ni Emmanuel.
As you can hear, I'm coughing, and so I'm going to ask Gilbert to close with a prayer. Please, Gilbert.
Kwa hiyo kama jinsi mnavyosikia nina kikohozi, kwa hiyo nitakwenda kumwomba Gilbert apate kwenda kutufungia kwa maombi. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio msaada wa karibu, tunalisante jina lako kwa neno la siku ya leo ambalo linakwenda kutukumbusha sababu na lengo kubwa la Yesu Kristo kuzaliwa na maana ya sisi kusherekea siku hii ya Noeli. Sio kingine Bwana, ni kwa sababu Mungu mwenyewe alishuka, alitoka, aliacha kiti chake cha enzi, akatoka huko juu mbinguni na kuja kwa ajili ya kuketi pamoja nasi Bwana. Kwa hiyo hacha ni jukumu la kila mmoja kujiuliza ndani ya moyo wake ya kwamba je, Yesu nimempokea? Je, Yesu amezaliwa ndani yangu? O Bwana, Na wale ambao wanaonisikia kwa muda kama nao, ambao Bwana hawaja kupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ninaomba Bwana uwawezeshe kupiga hatua ya kukupokea. Na moja ya hatua Bwana ya kusema wao kupokea ni wao kukiri tu kwa mdomo yao ya kwamba Bwana, leo nimekupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wanaposema hivyo, Bwana wewe uko tayari kushuka ndani mwao. Hivyo ninaomba Bwana utende kazi pamoja na kila mmoja, na yeyote atakaye kukupokea Bwana, ninahitaji ushuke ukae pamoja nasi, ukae pamoja naye, kama jinsi ulivyosema unagonga Bwana mlangoni, na atakayefungula utaingia nyumba yake na kula pamoja na wao na kuketi pamoja na wao. Ndivyo ninavyoomba hivyo hivyo ikuwe kwenye Christmas hii Bwana, kwenye Noeli hii, kwa wale wote watakaopokea, kwa wale wote ambao wameandaa mioyo yao kwa ajili ya kusema uzaliwe ndani yao Bwana. Ninaomba Bwana uonekane kutenda hivyo kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.